Hamasa ambazo mlikuwa mnazipata kutoka kwa mashabiki katika jiji la Mwanza ambapo ulikuwa unaona takriban miaka 23. Pressure nadhani haiwezi kuwa kubwa sana mwanzoni wakati mnaanza, bali mwishoni ambapo mnakuwa mnamaliza zinakuwa tu zile game za mahesabu. Tunatakiwa tushinde game fulani tuweze kupanda, tunatakiwa tushinde game fulani tuweze kupanda. Na mashabiki ambao walikuwa wanakuja kuwashangilia uwanjani, kulikuwa na pressure yote kwa upande wenu nyewe kama wachezaji, tukiachana na viongozi sasa?
Kuhusu swala la mashabiki hapo, mi naweza kuzungumzia wale mashabiki ambao walikuwa na matokeo chanya kwetu sisi, kwa maana tukipoteza wao wako pamoja na sisi, wanajua mchezo umepotea kwa sababu ni game. Tukidraw wako pamoja na sisi na tukishinda wako pamoja na sisi. Lakini kuna yule shabiki ambaye mkifungwa anaongea, mkidraw anaongea, mkishinda anaongea. Mimi huyo siwezi kumzungumzia. Kwanza sioni kama ni mshabiki, naona tu ni mtu ambaye anakuja, ajui mpira, anakuja tu kuangalia. Pressure ya mashabiki sisi tulikuwa tunaichukulia ni kubwa, lakini mashabiki ambao tulikuwa nao hapa ilikuwa sio mashabiki ambao wanaweza kutusaidia sisi kitu, labda kusema anatupa moyo kwa ajili ya kitu kinachofuata. Labda mimi nilikuwa sioni kwa upande wangu mimi, lakini tulikuwa hatuna pressure hivyo ya mashabiki, kwa sababu nilikuwa sifikirii tena mashabiki, naifikiria Pamba inatakiwa iondoke hapa inapoondoka. So mwishoni hapa ndio imekuja kuwa pressure kubwa ya mashabiki, kwa sababu hamasa imekuwa ni kubwa, sababu washaona mwanga uko wapi. Lakini mwanzoni hamasa ilikuwa ni kubwa pia, lakini sio kwa mashabiki, ni kwa timu kupambana. Timu ikifanya vizuri ndio unaona watu uwanjani, ila tukipotea mechi ya kwanza tukadraw mechi nyingine, mechi inayokuja huone watu uwanjani. Kwa hiyo unaweza kumzungumziaje hapo mshabiki?
Unawaambiaje sasa hao mashabiki mara baada ya kuwapandishia sasa timu yao ipo katika ligi kuu, tamaa ambazo walikuwa wanakata zile wakati timu iko championship, ikipoteza mechi moja, mechi ijayo pia wanapotea kufika uwanjani. Sasa hivi timu ipo katika ligi kuu, wanahitajika full support yao kuanzia game ya kwanza mpaka game ya mwisho ambao watacheza kunako ligi kuu kwa msimu ujao.
Sisi tuwakaribishe tu inshallah katika msimu wa ligi kuu waendelee kuipa sapoti na imani timu itafanya vizuri kupitia wao, wakiwa wamoja na sisi tukiwa wamoja, tukiwa tunasikilizana, yani hiyo ndio itakuwa ni chachu ya ushindi katika timu basi.
Basi mimi nikushukuru sana.
Shukrani.